Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako nyingi zilizo juu yetu. Wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno hili, Mungu, ni neno ambalo Bwana unalituma kwa kila mmoja, basi likawe ni neno ambalo litakwenda kumsaidia zaidi sana, likamjaze ufahamu na maarifa, hata akatoke katika maangamizi yake, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Zaburi ya 105 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 5. Zaburi 105 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu ni Mungu mwenye nguvu kuliko mwingine yoyote. Hafananishi na yoyote. Hata yeye mwenyewe anasema mtanifananisha na nani? Hakuna yeyote mwingine ambaye mnaweza kunifananisha naye, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, ni Mungu mwenye uwezo wote, anaweza yote, wala hakuna wa kufananishwa naye wala kulinganishwa naye kabisa. Katika Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 mstari ule wa 18 alafu mstari ule wa 25. Isaya 40 mstari wa 18 alafu 25. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na nani mfano wa namna gani? Mtamlinganisha Mungu na nani kwa uwezo wake, kwa nguvu zake? Mstari ule wa 25. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Hakuna wa kumfananisha na Mungu katika uwezo wake na katika nguvu zake. Zaburi ya 147 mstari wa 5. Zaburi ya 145 47 mstari wa 5. 147 mstari wa 5 Zaburi. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu. Ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu zake ndizo kwa hizo amefanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoko. Kwa uweza wake na kwa nguvu zake Mungu ameyatenda haya yote. Kiangalia katika Yuda sura ya kwanza, Yuda 1 mstari wa 25. Yuda na sura moja tu na mstari ule wa 25. Yeye aliye Mungu pekee ni Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Unaweza kuona jinsi ambavyo maandiko yanavyoelezea na bado hayajaelezea kwa ukamilifu. Hatuwezi kuelezea kwa ukamilifu juu ya uwezo na nguvu zake Mungu. Lakini watu wengi hawana ufahamu juu ya uwezo na nguvu zake Mungu, lakini wanaufahamu zaidi, wanaelewa, wanajua zaidi juu ya nguvu za giza kuliko nguvu za Mungu. Ndio maana unaweza kuona siku tulizo nazo watu wengi wanawaendea waganga na wachawi Kutaka msaada. Hawaendi kwa Mungu kutaka msaada. Maanake ni kwamba wanaziamini zaidi nguvu za shetani, uwezo wa shetani, yale wanayoyaona kwa waganga na wachawi, hayo yanaaminiwa zaidi. Ndio maana watu wengi leo kwa wingi wao wanakwenda kwa wingi wao kwa waganga, wanakwenda kutafuta msaada huko. Tafsiri yake ni kwamba wanaziamini na kuzijua na kuzifahamu zaidi nguvu za giza kuliko ukiwaeleza habari za nguvu za Mungu. Ni jambo ambalo wana mashaka nalo na hawana uzoefu nalo. Hivi ndivyo ilivyo. Na hata sasa bado hata watu wanaokuwepo kanisani wanaufahamu zaidi, na bado jambo hili linawaletea mashaka linapokuja kutafakari juu ya nguvu za giza na nguvu za Mungu. Ndio maana unaweza kuona bado wako watu kanisani wameokoka, lakini wanawaogopa wachawi, wanawaogopa waganga, wanazihofia hizo nguvu za giza, wanazihofia hizo nguvu za shetani. Ni kwa sababu wanaziamini zaidi na kuzifahamu kwa undani zaidi nguvu za giza na nguvu za mashetani. Ndio maana makanisani watu kwa siri bado wanakwenda kwa waganga. Makanisani kwa siri watu wanawaendea wachawi, na wengine wanakuja kanisani kama hivi, bado wana vitu vyao majumbani, wana dawa zao, wanatumia uganga wao, na wanasema kwamba bado pamoja na kumwomba Mungu inabidi waendelee kujisaidia wao wenyewe. Huko kunakotajwa kwamba kujisaidia wao wenyewe ni kuziendea nguvu za shetani. Jambo hili linamhuzunisha sana Mungu kwa sehemu kubwa sana. Kanisa mpaka sasa hivi linamhuzunisha sana Mungu. Roho Mtakatifu anahuzunika sana anapoona kanisa lake bado halijapata kufunuliwa na kuzijua nguvu za Mungu. Ni jambo ambalo linasikitisha, na Mungu anahuzunika zaidi anapoona watu ambao wanasema kwamba wanamwamini yeye, wamemjia yeye, bado wanawaendea waganga wa kienyeji, bado wanatumia mambo ya uganga kwa siri. Mungu anahuzunika sana. Wakati mmoja katika Israeli yuko mfalme alikuwa anaitwa Ahazi. Ahazi alikuwa ni mfalme katika Israeli, taifa la Mungu, watu wa Mungu wanaomcha Mungu. Mfalme huyo Ahazi, Biblia inasema siku moja alianguka katika dirisha, katika orofa, akaumia, akaugua, akawa mgonjwa. Katika kuugua kwake akawatuma watu wajumbe waende kwa mganga wa kienyeji, kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, akaulize huko kwa wapiga ramli kwamba je, ugonjwa ule anaoumwa atapona? Maana amekuwa mgonjwa siku nyingi na haoni kwamba kuna mabadiliko. Sasa imefika mahali anahitaji msaada. Kwa hiyo msaada aliyouona yeye wa nguvu ambazo zitamponya, akatuma watu kwa waganga wa kienyeji, kwa Baal-Zebubu, waende huko wakaulize piga ramli, mtu huyo wa Mungu, lakini anaenda kuuliza kwa waganga. Mungu alihuzunika alipoona mfalme katika taifa lake anatuma watu waende kwa mganga. Mungu akatuma malaika, akamwambia malaika, nenda kwa Eliya, kampe ujumbe huu Eliya aende akakutane na wajumbe wale wa mfalme, Ambao wanakwenda wametumwa na mfalme waende kwa mganga wa kienyeji. Nenda kakutana na wajumbe wale, uwape ujumbe wamrudishie Ahazi. Eliya akaenda akakutana na wale wajumbe wa mfalme njiani wakiwa wanaenda kwa waganga, akawasimamisha. Eliya akawaambia, Mungu anasema hivi, rudini kwa Ahazi, nendeni mkamwambie Mungu anasema hivi, unakwenda kuuliza kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni, je, Israeli hapana Mungu? Unaziamini nguvu za shetani na waganga wa kienyeji, ndio unaenda kuuliza huko. Je, hakuna Mungu Israeli ambaye unaweza kumuuliza akajibu? Hakuna nguvu za Mungu Israeli ambazo zinaweza zikakusaidia wewe? Angalia Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende kuonana na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Na ndivyo ilivyokuwa. Wajumbe wale wakarudi kwa mfalme, wakamwambia mfalme. Mfalme kwanza akashangaa, mbona mmerudi haraka? Akamwambia, tumekutana na mtu mmoja amesema ametumwa na Mungu tukuletee ujumbe. Kwa nini umetutuma tukaulize kwa Baalzebubu? Je, hakuna Mungu Israeli? Mfalme akasema, huyu mtu alikuwa namna gani? Wakampa maelezo jinsi alivyo. Akasema, huyu ni Eliya, atakuwa nabii Eliya huyu. Ndipo alipotuma askari 50 na akida wao waende wakamlete Eliya ili labda huenda ahojiane naye, sijui. Lakini kwa namna hiyo hiyo Mungu akataka kumwonyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu zaidi ya huyo Mungu wa Ekroni, Baalzebubu, ambaye alituma ujumbe wake huko. Kwa hiyo kilichotokea, wale wajumbe, wale askari na akida wao walipokwenda kwa Eliya, wakamwambia Eliya, shuka, mfalme amesema wende. Eliya hakushuka, akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke kutoka juu mbinguni wateketeze ninyi. Moto ukashuka kwa nguvu za Mungu ukateketeza wale askari 50 na akida wao. Mungu akitaka kumwonyesha sasa yule mfalme Ahazi kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zaidi ya Mungu wa Ekroni, zaidi ya Baalzebubu. Yule mfalme akatuma askari wengine 50 na akida wao. Wao nao Eliya akashusha moto wakateketea. Unaweza kuona mfalme huyu mwabudu miungu, si tu kwamba alikufa yeye mwenyewe, lakini alikufa na watu wengine zaidi ya 100 kwa sababu ya ujinga wake. Hiyo ndio hasara ambayo huwa inapatikana tunapodhani ya kwamba kuna nguvu zingine zaidi ya nguvu za Mungu aliye hai tunayemwabudu. Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Wakati mwingine tena wana wa Israeli katika safari yao kwenda Kanaani, ikafika mahali Mungu aliwatendea mambo mengi sana, kuanzia jinsi walivyotoka kule Misri kwa mkono wa nguvu, kwa ishara na maajabu na miujiza, mpaka Farao akawaruhusu waondoke.
Lakini watu hawa walipokuwa njiani wanakwenda Kanaani, mara nyingi sana walionyesha kutokumwamini Mungu. Wanalalamika, oh, itakuwaje safari hii? Mbona hakuna hiki? Walipofika pale bahari ya Shamu wakanungunika, wakamnungunikia Musa. Mara nyingi sana walikuwa wananungunika, wanalalamika. Wakati mmoja Mungu akachukia, akasema, watu hawa watanidharau mimi mpaka lini? Mimi ni Mungu mwenye nguvu. Wameshaona ishara nyingi na maajabu mengi katika hii safari, lakini bado hawaniamini. Watanidharau mpaka lini? Oh, mahali pale Biblia inaeleza jinsi ambavyo wana wa Israeli wengi walikufa, sababu Mungu alighadhibika akaachia mauti juu yao. Angalia kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura la 14. Kitabu kile cha Hesabu sura 14 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Kitabu cha Hesabu sura 14 mstari wa 11 mpaka 12. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Mungu alikasirika. Ndivyo ilivyo, kwa sababu tunafikiri kwamba yuko mwingine mwenye nguvu kuliko Mungu. Hakuna mwingine mwenye nguvu kuliko Mungu. Hayuko mwingine wa kufanana na Mungu, wala hakuna mwingine wa kumlinganisha naye. Amen. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sasa ni tatizo kwamba hata kanisa leo la watu ambao tumeokoka bado hatujui uweza wake Mungu, bado hatuamini nguvu zake Mungu. Ndio maana ni watu tulio dhaifu sana kwa kila kitu. Maana ili tuweze kuona baraka za Mungu na mafanikio ya Mungu, lazima tuwe ni watu ambao tunamwamini Mungu zaidi ya 100%. Zaidi ya 100%. Uwe mtu ambaye huna mashaka ndani yako. Hata kama unaweza kuona iko hatari iliyoko mbele yako, bado Mungu aliyoko ndani yako unamwamini kuliko chochote kingine unachokiona. Kuliko chochote kingine unachokiona. Angalia kwa mfano habari ya Meshach, Shadrach na Abednego. Watu ambao waliambiwa kwamba iko tanuru ya moto, na wao walikuwa wanaifahamu. Ilikuwa inafahamika kwamba watu ambao walikuwa wamekusudiwa na mfalme kufa kwa adhabu hiyo ya tanuru ya moto, hiyo tanuru ya moto ilikuwapo. Wao walichoambiwa tu ni kwamba itachochewa mara 7 zaidi. Na hakukuwa na historia ya mtu yeyote ambaye amewahi kuokoka katika hiyo tanuru. Wao walikuwa wanajua. Lakini kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu kwamba Mungu yeye ana uwezo, ana nguvu zaidi ya amri ya mfalme, wakamwambia mfalme, hata hapo hatubabaiki kwamba unataka kuchochea tanuru yako mara 7 zaidi, hata kama ni mara 10, hata kama ni mara 70, hatuwezi kukubali katika jina la Yesu. Tunamjua Mungu tuliyemwamini, tunamtumikia kwamba ni Mungu mwenye nguvu kuliko wewe mfalme. Ni Mungu mwenye nguvu kuliko huo moto wako. Hata kama utauchochea mara ngapi, nguvu za Mungu huziwezi kuzilinganisha na moto wako mfalme. Mfalme akasema, aha, kumbe ninyi mnacheza na mamlaka yangu, mnacheza na nguvu zangu, sasa mtaona. Kwa ghadhabu akawaagiza askari wachochee ile tanuru kuliko kawaida yake mara 7 zaidi. Alafu vijana wale wakafungwa kwa kamba, wakafungwa, wakatupwa katika ule moto, wakatupwa katika ule moto. Lakini nguvu ya moto wa mfalme haikuweza kuwateketeza wale vijana, maana nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yao ilikuwa ni zaidi ya nguvu ya moto wa mfalme katika jina la Yesu. Huu ni mfano tu wa watu ambao walimwamini Mungu pasipo kuangalia chochote kilichokuwa kinaonekana kwa macho. Walijua hayo yanayoonekana kwa macho Hayana uwezo kuliko Mungu wao, hayana uwezo kuliko nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Unaweza kuona kwa mfano wakati ule Mungu alipokuwa amemwita Paulo au mtumishi wake. Paulo aliyekuwa Sauli, yeye alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Ilikuwa ni dini. Dini ile ikajaribu kusimama kinyume na Mungu. Wakati ule Yesu amehubiri, amehubiri, wakati umefika umeondoka, ameacha wanafunzi wake, kanisa linaendelea kwa nguvu, injili inaendelea kwa nguvu, Mungu anafanya ishara na miujiza kupitia kwa wanafunzi wa Yesu wale mitume. Paulo na kundi lake la Mafarisayo wakainuka wakijaribu kuzima kazi ya Mungu, wakiwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwatia magerezani, wengine wanawaua namna hiyo. Siku moja wakati anakwenda Dameski, kuwakamata huko kwa amri, kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu, kuwatia magerezani na wengine kuwaua. Alipokuwa njiani, Biblia inasema ghafla akaona nuru kali, mwangaza, akaanguka chini. Alipoanguka chini akasikia sauti, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Akauliza, ni nani wewe Bwana unayekuudhi? Akasema, mimi ni Yesu Nazareti unayeniudhi. Akauliza, je, unaweza kuupiga mchokoo teke? Unaweza kuupiga mchokoo teke? Mchokoo ni mwiba fulani mkali sana ambao una sumu, mwiba ambao una sumu. Akawa anaulizwa, Sauli, unaweza kuupiga mchokoo teke? Hakuwa na majibu. Akaambia, sasa nimekutokea, utakuwa mtumishi wangu kuanzia sasa. Utakwenda kufanya kazi ya kuwafungua watu macho, ili watu ambao wamekaa katika giza wanazifahamu nguvu za giza, wanazitumikia nguvu za giza. Sasa wewe ninakutuma kama mtumishi wangu, uende ukawatoe watu huko na kuwageuza wageukie nuru. Amen. Wakaziache na nguvu za shetani. Hii injili tunapokuwa tunaihubiri hivi, tunaihubiri hii injili watu wageuke, watoke katika kuziamini nguvu za giza. Leo ninakuhubiria upate kutoka katika kuziamini nguvu za giza. Nguvu za giza, zipo nguvu za nuru ya Mungu zenye uwezo mkubwa, zenye mamlaka kubwa na nguvu kubwa ya kukutoa katika shida ulizo nazo katika jina la Yesu. Umemsikia kaka huyu aliyetoka hapa sasa hivi, anaweza jinsi ambavyo amehangaika sana, amekwenda hospitalini. Hospitalini tunapokwenda kule tunaziendea nguvu za wanadamu, maana madaktari ni wanadamu, wanatumia akili za kibinadamu, wanatumia ufahamu wa kibinadamu, wanatumia mambo ya utafiti kupitia akili za wanadamu kutafiti magonjwa na dawa. Sasa bado nguvu hizo haziwezi kutosheleza, na wakati mwingine hazifai chochote kwa magonjwa yaliyoko. Amekwenda huko katika nguvu za madaktari, ametafuta uponyaji, imeshindikana. Akageukia upande wa pili, akaenda kwa waganga, huko nako amepita alikompita, ni vile tu amefupisha habari. Kama angalitueleza kila alichoambiwa na waganga na kufanya, ungeshangaa. Lakini hakukuwa na nguvu zozote, hakukuwa na mafanikio yoyote. Lakini alipokutana na mtumishi wa Mungu, amejaa nguvu za Mungu, anamwamini Mungu, ndani yake kuna uwezo wa Mungu. Oh, magonjwa hayo yamesalimu amri, kazi za adui zimesambaratisha, nguvu za giza hazikuweza kushindana na nguvu za Mungu, hazikuweza kupambana na nguvu za Yesu. Oh, leo nakueleza habari za Yesu, ninakwambia habari za nguvu za Yesu ninayemhubiri. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Unajua wengi wanakuja kwa Yesu kwa sababu tu ya zile shida zao walizonazo. Unajua mimi tumbo lilikuwa linauma, kwa hiyo anaombewa tumbo likipona basi anaokoka, alishapona tumbo basi. Leo nakwambia hivi, mtakeni Yesu na nguvu zake. Mtakeni Yesu na nguvu zake.
Usiishie tu katika shida ulizokuwa unazitaka. Usiishie tu katika mambo yale madogo madogo ambayo ulikuwa unayataka, lakini mtake Yesu na nguvu zake. Tembea katika nguvu zake, hubiri uweza wake. Kanisa, mtakeni Yesu na nguvu zake. Tusingekuwa hivi tulivyo. Tusingekuwa hivi tulivyo. Lakini sisi tumekuwa tu ni watu tu ambao tunakuja hapa tunataka tu, Bwana, nifungulie mlango wa kazi. Bwana, mimi nipe mume. Kwa hiyo unahitaji nguvu ndogo sana ya kukupatia mume, halafu basi. Leo unasema hivi, badilisha maombi yako, badilisha maombi yako. Mtake Yesu na nguvu zake, mtake Yesu na nguvu zake. Ukitembea unatembea katika nguvu zake, ukizungumza unazungumza katika nguvu zake. Lolote lile unalofanya unalifanya katika nguvu zake. Ukilala umelala katika nguvu za Yesu. Wewe mtake Yesu na nguvu zake leo, mtake Yesu na nguvu zake leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Watu wengi hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Tunamtaka Yesu tu katika mambo fulani. Bwana, nifungulie biashara Bwana, nahitaji mtaji. Kwa hiyo wewe unataka nguvu za Yesu upate mtaji, shida yako ni mtaji. La hasha. Leo mtake Yesu na nguvu zake. Mtake Yesu na nguvu zake. Popote utakapokwenda, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaye Yesu na nguvu zake. Ukikutana na mtu ni mhitaji, unamuuliza kuna shida gani hapa? Oh, mimi si siku nyingi nina matatizo, tumbo linauma, sio nini. Wewe ni mtu ambaye umemtaka Yesu, na popote ulipo pamoja na Yesu na unaliitia jina la Bwana, mtu anafunguka, watu wanajua kwamba Yesu ni mwenye nguvu kuliko waganga, kuliko waganga. Unaliamini neno hili? Unaliamini hili neno? Mahali pale uliposimama, simama juu. Simama juu. Bwana anataka kujitukuza kupitia wewe. Anataka kuanzia sasa awe ni Mungu aishie ndani yako na nguvu zake. Chochote kile ambacho kilikuzidi nguvu, chochote kile kilichokuwa kinakutumikisha, nguvu za Bwana zitashuka hapa leo. Tutakapokuwa tunamwomba Mungu kwamba Bwana, ninakuhitaji na nguvu zako, ninakuhitaji na nguvu zako. Oh Yesu, ninakuhitaji na nguvu zako. Wewe ni Mungu uliumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu ambaye hakuna neno usiloliweza, hakuna neno usiloliweza. Ufalme wako ndani yangu, roho yako ndani yangu, nguvu zako ndani yangu. Ninakuhitaji Yesu na nguvu zako, na nguvu zako. Nani unaoinuka juu yangu? Nani unaosimama mbele yangu? Bwana, siku hii ya leo wewe ni Mungu na nguvu zako. Hakuna nguvu zilizo zaidi yako, hakuna kufanana na wewe, hakuna kulinganishwa na wewe. Nguvu gani zinaweza zikasimama mbele yangu siku ya leo? Yesu na nguvu zako, Yesu na nguvu zako ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Nani wewe ugonjwa? Nani wewe pepo? Nani kuzimu? Nani kansa? Nani kansa? Ni Yesu na nguvu zake, Yesu na nguvu zake. Alafu utaona kitakachotokea. Utaona kama huo ugonjwa utaendelea kukaa. Ulikuwa unateswa hivyo kwa sababu ulikuwa uamini kwamba nguvu za Mungu ndani yetu, Yesu na nguvu zake ndani yetu. Adui akaweka makao ndani yako. Wakati Biblia inasema Roho wa Bwana anakaa katika hekalu lake ambalo ndilo wewe. Nguvu za giza zikawa zinaendelea kukuendesha. Zinakuendeshaje nguvu za giza wakati wewe umekuwa ni mwana wa ufalme na nguvu za ufalme zinatakiwa kutembea maishani mwako? Nani wanaokubabaisha? Nani?